Tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 12 jioni, jeshi lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa sugu ambaye amefahamika kwa jina la Johnson Omari Mchome anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 39. Huyu ni dereva wa bodaboda ambaye mwaka huu amekuwa akituhumiwa kujihusisha na vitendo vya kihalifu yeye pamoja na wenzake katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kukamatwa kwa mtuhumiwa huyu maeneo ya Kwembe, katikati ya Kwembe na Kisarawe katika wilaya ya Ubungo kulitokana na wananchi wema kutoa taarifa ambazo zilifuatiliwa kwa haraka na makachero wa jeshi la polisi na mtuhumiwa huyu ambaye wakati mwingine yeye mitaani, tofauti na jina ambalo lipo kwenye kitambulisho cha mpiga kura pamoja na hati yake ya kusafiria ambayo jina nimelitaja, mitaani yeye anajulikana kwa jina lingine kama Athumani Rashidi Amir maarufu kama Ako. Mtuhumiwa huyu alivyobaini anafuatiliwa na jeshi la polisi eneo ambalo nimelitaja na amezingirwa, alitoa bastola yake kwenye begi na kuanza kuwashambulia askari ambao nao walijihami na kumshambulia na kumpiga risasi moja kwenye mguu na hivyo kukosa uelekeo na baadaye kukosa nguvu za kuendelea kufanya kitendo cha kuwashambulia askari polisi. Katika hali hiyo, askari walifanikiwa kuipata bastola moja aina ya Faith 13. Hii ni aina ya bastola ambayo ilikuwa na namba T 0620 10 J 00 40 70 ambayo ilitengenezwa Uturuki, lakini pia ilikuwa tayari ina namba za usajili za Tanzania, yani TZ K namba 95973 ambayo ilikuwa na risasi moja. Ufuatiliaji wa haraka wa jeshi la polisi ulibaini kuwa bastola hiyo iliporwa eneo la Chanika, ambapo moja ya siku, kwa mujibu wa mtuhumiwa huyu ambaye alikiri wakati akipelekwa hospitali kwamba waliwahi kufanya tukio Chanika wakiwa na mapanga, wakafanikiwa kupora pesa kwenye moja ya nyumba Chanika pamoja na kupora bastola hiyo baada ya kumjeruhi kwa panga mmiliki wa bastola hiyo, lakini pia walivyopora kwenye nyumba yake. Mtuhumiwa huyo alihojiwa kwa kina zaidi na alieleza yeye na washirika wake wamekuwa wakifanya matukio hayo mwaka huu kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kutokana na jeraha alilolipata, mtuhumiwa amekimbizwa hospitali ya rufaa ya Muhimbili na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamuombea apone haraka ili aweze kuendelea na mahojiano na kuweza kufikishwa kwenye vyombo vingine vya kisheria.